Taarifa kwa umma iliyotolewa leo Alhamisi Novemba 28 na Mkurugenzi wa Itifaki, Mawasiliano na Mambo ya Nje wa Chadema, John Mrema imesema kikao hicho kitaongozwa na Mwenyekiti wa Chadema, Freeman Mbowe. Mrema amesema kikao hicho kitajadili ajenda maalum yaliyojiri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika jana Jumatano Novemba 27 mwaka 2024.
Matarumbeta hayo yanayosikika hivi sasa yanaashiria kuingia kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu uwanjani. Atakapowasili wote tunaomba kusimama. Asanteni.
Invited guests, ladies and gentlemen, the fanfare being played indicates that Her Excellency the President and Commander-in-Chief is on her way down to the parade ground. On her arrival, you are kindly requested to rise. Thank you.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, anawasili uwanjani hivi sasa. Inaombwa kusimama.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President and Commander-in-Chief, has arrived. We are kindly requested to rise. Thank you. Gentlemen, the fanfare being played indicates that Her Excellency the President and Commander-in-Chief is on her way down to the parade ground. On her arrival, you are kindly requested to rise. Thank you.
Wanafunzi Cloud Jafet Ndaiga.
The overall best trainee of Cadet Cloud Jafet Ndaiga from Intake 05 of the year 2021, Bachelor of Military Science, is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi Xaveri Lazaro Malobana.
The best trainee in the field of Cadet Xavier Lazaro Marobana from Intake 05 of the year 2021, Bachelor of Military Science, is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi darasani ni afisa mwanafunzi Kelvin Tarimo Adrian.
The best trainee in academic performance of Cadet Kelvin Tarimo Adrian from Intake 05 of the year 2021, Bachelor of Military Science, is marching to the dais.
Wafuatao sasa ni waliofanya vizuri zaidi kutoka kundi la 71 la mwaka 2023 regular. Aliyefanya vizuri zaidi katika fani zote kwa ujumla ni afisa mwanafunzi Johnny Nesfori Bahati.
The overall best trainee of Cadet John Sfori Bahati from Intake 71 of the year 2023 regular is marching to the dais.
Aliyefanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi Alpha Muhando Gustav.
The best trainee in the field of Cadet Alpha Muhando Gustav from Intake 71 of the year 2023 is marching to the dais.
Utiifu, uhodari na uaminifu. Maafisa na askari watakaowekwa chini ya uongozi wangu nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii, nitamlinda na kumtumikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mungu saidie.
Waliowatunuku kamisheni hivi punde, miongoni mwao wapo marubani idadi watano. Tunakuomba mvalishe bawa la urubani Luteni Usu mmoja kwa niaba ya wenzake. Luteni Usu Evaristo Evaristi Sanga.
Second Lieutenant Evaristo Evarisanga is heading to the saluting dais to be down with the aviator badge on behalf of other pilot trainees.
Aliyefanya vizuri zaidi kwa miaka yote mitatu ni Luteni Usu Kelvin Tarimo Adrian. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inaomba uketi.
Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara 148 kifungu kidogo cha pili kifungu kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Na kifungu cha 29 mabano 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maafisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha Luteni Usu kuanzia leo tarehe 28 Novemba mwaka huu 2024. Mwenyezi Mungu awasaidie.